Katika kuhakikisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahakikisha inamtua mama ndoo kichwani, serikali ya awamu hii ya sita imetoa bajeti ya zaidi ya bilioni 2 kwa wakala wa usambazaji maji mjini na vijijini RUWASA kisiwani Mafia, bajeti ambayo itatumika 2024 2025. Akizungumzia bajeti hiyo, meneja RUWASA wilaya Mafia Clement Lioto amefafanua kuwa bajeti hiyo itasaidia kumalizia miradi mbalimbali ambayo awali haijamalizika, pamoja na kueleza mpango mkakati wa serikali kwa maeneo ambayo kwa sasa yapo nje ya bajeti licha ya kuwa wanakabiliana na changamoto ya kukosa maji.
Ofisi ya RUWASA wilaya ya Mafia leo ilikuwa inawasilisha bajeti, utekelezaji wa bajeti ya mwaka 24/25. Kwa ujumla wake, ofisi ya RUWASA wilaya ya Mafia inategemea kupokea bilioni 2.9 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo kimsingi miradi yote ni miradi ambayo inaendelea, kwa hiyo inaenda kukamilisha miradi hiyo ifikapo Juni 2025. Kwa kiasi hii fedha hii itakidhi kupunguza adha kubwa ya huduma ya upatikanaji wa maji kwa wananchi wa Mafia, kwa kuwa miradi kadhaa inaenda kukamilika. Tunaenda kukamilisha mradi wa kijiji cha Banja ambao kwa sasa wanachukua maji kwenye kijiji jirani cha Jojo. Kwa hiyo moja kwa moja inaenda kuondoa hii adha ya wananchi wa eneo la Banja. Lakini pia tunaenda kukamilisha mradi wa kijiji cha Kifinge ambao kwa sasa nao huduma ya maji wanaopata ya kupitia visima vyenye pampu za mkono na visima vya asili. Tunategemea ifikapo mwishoni mwa Julai mwaka huu 2024 ule mradi unaenda kukamilika na kutoa huduma. Lakini pia hii bajeti itaenda kukamilisha mradi wa maji wa jimbo ambao kwa sasa wananchi wanapata maji katika visima vya asili na visima vyenye pampu za mkono. Pia kuna mradi mdogo wa jimbo. Lakini tuna mradi pale takriban milioni 590. Tunategemea huu mradi unaenda kukamilika kwa bajeti hii ifikapo mwishoni mwa Juni 2025. Kuna maeneo ambayo yamekithiri na uhaba wa maji na hayapo kwenye bajeti hii kubwa, lakini Wizara ya Maji kupitia waziri wetu Aweso ina mpango mkakati kwa maeneo ambayo hayana huduma kabisa ya kuchimbiwa visima. Kwa hiyo kuna fedha imetengwa kwa ajili ya maeneo ya kuchimba visima vitano kwenye maeneo ambayo yana uhaba uliokithiri wa maji, na hii itaenda kujenga miundo, kuchimba visima na kujenga miundombinu midogo ya kutoa huduma ya maji kwa maana ya pampu ambazo zitakuwa za umeme kwa maeneo ambayo hayana umeme, itakuwa sola na tenki na vituo vya kutolea maji kwenye eneo hilo. Huo ndio mpango mkakati kwa serikali yetu ya awamu ya sita.
Mbali na hayo, baadhi ya wadau na watumiaji wa maji wilaya Mafia ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria kikao cha bajeti wameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka bajeti ambayo inaweza kuwasaidia kwenye utatuzi wa changamoto za maji pamoja na kuiomba RUWASA waangalie kwa jicho la huruma wananchi wa kisiwa cha Bwejuu juu ya changamoto na shida wanazopitia kwa kukosa maji safi na salama.
Mimi nasema kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona Mafia na Mheshimiwa mbunge kwa kupigania kupata hakika bajeti hii ya RUWASA kweli naweza kusema ni kwamba imekuwa ni kichocheo kizuri sana katika kumtua mama ndoo kichwani, kwa sababu Mafia hapo mwanzo hatukuwa na maji salama, lakini sasa hivi siku hadi siku tunaweza kupata maji yakawa ni maji salama kwa wananchi wa Mafia. Kwa kweli ni wapongeze sana Wizara ya Maji kwa sababu kuliona hilo wamefanya jambo zuri, lakini ningeomba kwa namna ya pekee, tuna kisiwa katika Kilindoni kiko Bwejuu. Kule Bwejuu hali ya maji ni mbaya, sio nzuri, hata maji yao yalivyo, yani ni maji ya kusubiria mvua ya kugemagema. Sasa tungeomba na wao kwa namna ya pekee, kwa sababu wangeweza kupata na wao maji safi, maji salama, kwa sababu kule ni sehemu, ni kitongoji, lakini kinaishi watu.
Wana huduma zote, lakini huduma ya maji bado kwao ni changamoto. Niseme tu kwamba sisi Mafia tunashukuru kwa ushirikiano wao tunaofanya nao kazi wenzetu, lakini tuwaambie wananchi wa Mafia, kwa kweli hali tuliofikia tuliyokuwa nayo sio tulio nayo sasa.
Niweze kushukuru sana kupitia RUWASA hiyo hiyo ya Mafia. Hivi sasa nimepata visima vitatu ambavyo hivyo visima ni visima vikubwa ambavyo kisima cha kwanza kitakuwa katika zahanati yetu mpya ya Mwawani ambayo sasa hivi tumepata fedha milioni 400 na tupo katika ujenzi, kwa hiyo kitakwenda kuchimbwa pale. Lakini la pili tunakwenda kuchimba Mlola, kisima kikubwa kabisa ambacho nacho kitawekwa mabomba na kitasupply kwa baadhi ya wananchi. Lakini kisima cha tatu kitakuwa Mchangani, Mchangani ambao kama unavyojua mwandishi wa habari, kulikuwa na matatizo makubwa sana ya maji. Lakini hata hivyo tulikuwa na mradi wetu wa Kungwi Kibada ulikuwa umechakaa. Sasa hivi mheshimiwa, huo mradi unafanya kazi na tunaunda bodi yetu mpya, tutaungana na wenzetu wa Tunduruma. Imani yangu kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutokana na fedha ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia sehemu yetu ya RUWASA, nashukuru sana, nimetendewa haki.
Tukija kwanza Kiegeani, nashukuru mwaka 2022 tulisaini mkataba pale Kiegeani wa bilioni 1.2, lakini mradi walianza kuweka mabomba kuanzia chanzo cha maji mpaka kwenye inapotaka kujengwa tenki, lakini bahati mbaya ikawa kidogo ikasimama, lakini baadaye sasa hivi naona mradi umeanza kwa sababu hela kidogo imeingia, mkandarasi anaendelea kufanya shughuli zake kwa uhakika. Lakini pia nashukuru RUWASA na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea ofisi, wamejenga ofisi moja kubwa sana ya kisasa, washaezeka, washafanya kila kitu, bado finishing, kuweka milango, madirisha, tiles na kuhamia ofisi zetu za CBUSO. Kwa hiyo nashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan na mheshimiwa na namshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia kwa Omari Juma Kipanga kwa kutusaidia kutusukumia haya mambo kuja huku, na sisi wenyewe wananchi wote wa kata ya Kiegeani nawashukuru tena.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na viswaswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine vingi vinapatikana Blata Matelefon. Fika sasa Blata Matelefon Kilindoni mkabala na Roundabout, ujipatie vifaa vya umeme na sola vyenye ubora wa hali ya juu na kwa bei rahisi kabisa. Hii si ya kukosa, wahi sasa ufurahie huduma za Brata Matelefon. Unachelewa nini kupata